Tatizo la kimataifa la teknolojia ya mawasiliano IT limesababisha hitilafu kwenye viwanja vya ndege, benki, reli na biashara kote ulimwenguni, huku huduma mbalimbali zikiwa nje ya mtandao na mamilioni ya watu kuathirika. Katika mojawapo ya ajali kubwa zaidi za IT kuwahi kutokea kwa kampuni na taasisi ulimwenguni, usafiri wa anga ulisimama, hospitali ziliathirika na idadi kubwa ya wafanyakazi walishindwa kufikia kompyuta zao. Nchini Uingereza, Sky News ilisitishwa hewani kwa muda na mfumo wa kutafuta miadi ya NHS GP ulikuwa nchini huko Uingereza. Huduma ya Windows ya Microsoft ilikuwa katikati ya tatizo hilo, huku wataalamu wakihusisha tatizo hilo na updates ya program kutoka kampuni ya usalama wa mtandao ya CrowdStrike ambalo limeathiri mifumo ya kompyuta duniani kote. Wataalamu walisema tatizo hilo linaweza kuchukua siku kadhaa kurekebishwa kwa sababu kila kompyuta inaweza kulazimika kurekebishwa kwa mkono. Usiku kucha, Microsoft ilithibitisha ilikuwa inachunguza tatizo na huduma zake na programu zake, huku tovuti ya afya ya huduma za shirika hilo ikionya juu ya kupungua kwa huduma, ambayo inamaanisha watumiaji wanaweza kushindwa kufikia huduma nyingi maarufu za kampuni hiyo zinazotumiwa na mamilioni ya biashara na watu ulimwenguni kote. Miongoni mwa kampuni zilizoathirika ni Ryanair, shirika kubwa la ndege barani Ulaya, ambalo lilisema kwenye tovuti yake uwezekano wa hitilafu kwenye mtandao Ijumaa tarehe 19 Julai kutokana na tatizo la kimataifa la mfumo wa wahusika watatu, yani third party. Tunashauri abiria kufika kwenye uwanja wa ndege masaa 3 kabla ya safari yao ili kuepuka usumbufu wowote. Nchini Marekani, ndege zilisimamishwa kutokana na matatizo ya mawasiliano yanayoonekana kuhusishwa na tatizo hilo. American Airlines, Delta na United Airlines zilikuwa miongoni mwa wasafirishaji walioathirika. Uwanja wa ndege wa Berlin ulisimamisha kwa muda safari zote Jumatatu, wakati nchini Australia uwanja wa ndege wa Melbourne ulisema kuwa unakabiliwa na tatizo la teknolojia ya kimataifa ambalo linaathiri taratibu za kuingia kwa baadhi ya ndege. Abiria mmoja katika uwanja wa ndege wa Gatwick, wa pili kwa ukubwa nchini Uingereza, alielezea hali katika kituo cha usafiri kuwa vurugu, huku wafanyakazi wakigawa maji kwa wale waliokwama. Huduma za GP nchini Uingereza zilisema haziwezi kufikia rekodi za wagonjwa au kupanga miadi kutokana na tatizo hilo. Zahanati zilijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuripoti kuwa haziwezi kufikia mfumo wa EMIS Web. Mashirika ya ndege ya Allegiant Airlines na Sun Country yalisema kuwa yalikuwa na matatizo na shughuli zao za uhifadhi, kuingia na kudhibiti safari mtandaoni. Shirika la ndege la Frontier Airlines limesema limeathiriwa na tatizo la Microsoft na lilazimika kusimamisha safari zote. Waziri wa usafiri wa Marekani Pete Buttigieg alisema serikali ilikuwa inafuatilia masuala ya kiufundi katika Frontier. Duniani kote zaidi ya safari 1000 za ndege zimefutwa, japo American Airlines imesema safari zinarejea tena. Hisa za CrowdStrike zimepungua kwa zaidi ya asilimia 20 katikati ya biashara isiyo rasmi nchini Marekani, sawa na upotevu wa thamani ya dola za Kimarekani bilioni 16. Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.